Naam.
Kuna inasemekana kwamba wakati fulani alikuwa na the beauty queen one Cecilia Mwangi.
Naam.
Ilikuwa ni sasa Mungatana kwa wanawake watatu. Je, ni kweli?
Rumor had it.
Rumor had it.
Aha.
Sio kweli.
No.
Hawako pamoja?
So, no, vile nitasema marriages are not easy. Na nafikiri natumia wanawake wengine kule nje wananisikiza kwa sasa.
Ndio.
Ndoa si rahisi. Ni sawa. Ndoa ni kazi. Na katika ulimwengu hakuna mtu ambaye ni perfect. Ni sawa. Na katika dunia sasa with a lot of temptations kutoka kwa wanawake na wanaume, so many things hutokea.
Kabisa.
But the main thing is, how do you rise above all that? Ni sawa. So I'm not perfect. He's not perfect.
Ndio.
Lakini one thing, if your man comes to you akwambie, "I've made a mistake and I am sorry."
Wow.
Ni sawa. "Help me sort this issue out." Na yuko genuinely sorry. And you can see he's working so hard to correct the mistakes he's done.
Kwamba amekosa, anaomba msamaha.
Amekosa, msamaha.
Mke wangu niliteleza.
Exactly. He deserved a second chance.
Ulimpatia nafasi ya pili kama mke.
Yeah, and yeah, kama mke, because mimi na Mungatana tu kutana barabarani. I mean,
Ulimpata wapi? Kwa mahojiano?
no, hey.
Kama mimi na wewe hivi?
Ah, he worked hard.
Swali tu.
He worked hard to get me.
Alitoa jasho.
Alitoa jasho.
Wapi? Mombasa, Nairobi?
No, nilikuwa shafika Nairobi.
Ala.
2005 nilikuwa shafika Nairobi. It wasn't about I was on TV ama nilikuwa famous.
Maanake inasemekana kuna hii dhana, Mwanaisha, I'm sorry to take you this way, eh?
No. No. No.
Kuna hii dhana kwamba wasichana wengi wa media wanakwenda na wanasiasa, kwamba ni rahisi tu just angusha gari atakukubali.
Wa media, naam. Aha. Aha. No way. Sidhani, kwa sababu watu ni tofauti.
Je.
Na mara nyingi sisi wasichana ambao tunafanya kazi kwa media, watu hawatuelewi. Kwa sababu kila mtu pale nyumbani ameketi, baadhi ya watu kazi yao ni kutumia kutuharibia majina. Cause one, wanajiuliza maswali, kwa nini Massawe yuko pale?
Ndio. Ndio.
Kwa nini anapendeza vile kila siku? Hawajui ile the sacrifices and the hard work umeweka, umeinvest kufika pale umefika. Akilini mwao mwanamke mrembo kama Massawe hawezi kuwa tu mrembo na yuko na kila kitu, lazima kuna mtu anamfinance. But most media women, they work hard.
True.
Eh? Hizo magari makubwa wana tukipeleka wengi tu kununuliwa na watu, tumechukua mikopo.
True. Tumechukua mikopo.
Eh? Ukiona napanda ndege na nguo gani, the salary that I get can afford that.
Kwa hivyo hamkupatana kwa vyombo vya habari.
No, hatukupatana. Alinitafuta.
Wapi? Share your romantic story.
Alitafuta namba yangu ya simu mpaka akapata, akanitafuta, akatafuta Mombasa, wapi, mpaka akanipata. Na kunipata hakunipata ile ati ya "I love you." No, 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 no. He worked hard to win me, to win my trust.
Hapo ilikuwa ni kwamba baada ya ndoa yake kwanza kusambaratika, walikuwa wameshachana na mke wake.
Kitambo. Yeah, by the time I was coming in, kulikuwa hakuna issue. Unaona, by the time kulikuwa hakuna issue. So, au mwingine, I'm not going to discuss that because sijui.
Kwa hivyo wewe uliingia kwa ndoa ukijua kwamba hakuna wa kwanza, hakuna wa pili, ni wewe ndio ulikuwa wa kwanza.
Singependa kuzungumza. Na hata kama angekuwa wa kwanza, wa pili, sisi ni Waislamu, sheria ni wanne.
Ala.
So at the end of the day, kama Mungatana alichagua kuwa na Mwanaisha na Mwanaisha akachagua kuwa na Mungatana, that's it. Hao mengine yote ni details. Because at the end of the day, waishi maisha yako wewe unavyopangia wewe, sio vile ambavyo watu kule nje wanataka uishi maisha yako.
Wow. Mumesikia? Nisikia mtu akisema oh, Mwanaisha sijui alifanya nini. Mumesikia, she has made it clear kwamba yeye ndio the official wife wa one Danson Mungatana.
Naam.
Mwanaisha, umesema kwamba wewe ni mwanabiashara, wewe ni mama watoto watatu, tunajua kwamba uko na career yako.
Naam. Naam.
How do you balance kazini, kwenda kazini? Wewe ni mke, wewe ni mama na una biashara.
Naam. Kwangu kwanza family comes first. Kabla sijafanya mipango yoyote, familia yangu, nyumba yangu ni priority. So kila kitu ni sacrifices na kujipanga. Nashukuru Mungu, my husband, mume wangu anakuwa na support sana kwangu, ananielewa because we are all very busy, lakini tumepanga schedule ya kwamba wewe fanya hivi, mimi nitafanya hivi. Unaona, so kuna ile balance. Pale wewe unalemewa, huwa ananisaidia, na pale wewe analemewa anamsaidia.
Ndio. Unamsaidia.
Ule mtoto akisha kwenda skuli mchana ndo naingia biashara zangu.
Okay.
Unaona, nakimbia sokoni, wakulima market asubuhi.
Okay. Wow, unaingia wakulima ama unatumana?
Yeah. Naingia wakulima mwenyewe.
Wow.
Saa 11 alfajiri naenda sokoni, not si kila siku, like mara mbili, kwa sababu kazi yangu mimi ni hoteli, yani mambo ya kuuza vyakula and all that.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo naenda sokoni, vitu vyangu napanga, na niko na timu nzuri. Another thing, Timu yangu nawaaminia na wafanyikazi wangu wazuri.
Wow. Wafanyikazi wako. Kwa hivyo umeleta ajira katika nchi yetu.
Yes.
Wow.
Ni watu ambao when you give them vile ninavyohitaji kazi itafanyika. Sawa. Alafu nyumbani mume wangu vile vile anipatia support. Kazi yangu ya wanahabari unajua tumelearn kubalance vitu vyote, lakini vyote vile wasisahau kwamba mimi ni mama, ni mzazi na ni mke wa mtu, au mwingine yote ni details yanakuja baadaye.
Kabisa. Ni details. Na hujawahi oleka Ujerumani.
Dadangu namuelewa.
This was your first man, eh?
Ish ish.
Okay. Ish, ish, tunakuja kujua baadaye kidogo. Mwanaisha ako na story.
Naam.
Mwanaisha, tunajua kwamba umezingirwa na wanasiasa na mama mzazi ni mwanasiasa Zainab Chidzuga.
Women's Rep wa Kwale County.
We, na amehama chama cha baba.
Naam.
Ni kwa sababu mkaza mwana. Mkaza mwana ni son-in-law, eh?
Mkaza, hiyo ni daughter in law, mkwe.
Oh, mwanamume ni mkwe, Kiswahili sanifu.
Naam.
Ni kwa sababu mkwe yuko kwa Jubilee ama ni vipi?
No.
Ehe.
Actually, sasa hiyo ilikuwa ni decision yake mwenyewe. Nafikiri aliangalia demands za watu wa Kwale and the promises ambazo alikuwa amewekea watu wa Kwale.
Ndio.
Unajua kila mwanasiasa baada ya miaka 5 unachaguliwa tena.
Ndio.
Na kabla uchaguliwe umetoa ahadi. Na zile ahadi ambazo umezitoa utazitekeleza vipi?
Ndio.
Na tukubaliane kwa kitu kimoja kwamba ukiwa opposition mara nyingi fedha za miradi nyingi mingi huwa hakuna.
Mnakosa.
Na hakuna makosa kwa mwanasiasa kujitokeza na kusema nitakufanya kazi na serikali ili nisaidie watu wangu. Kwa mfano, shule zikijengwa, barabara ikijengwa, wasikia kina dada wapate fees zimelipwa, scholarships. Faida ni kwa wapiga kura.
Ndio.
Sasa huwezi kuambia mtu asifanye maendeleo na yeye ni mwanasiasa, mnatarajia miaka 5 ikiisha atakuja kuwapatia nini?
Ndio. Okay.
Nyinyi mliomchagua mtakuwa mmefaidi nini katika miaka hii 5? Wajua kazi ya siasa ukichaguliwa si pesa tu, kuna promises, matarajio ni mengi.
Yes.
Kule kwetu Kwale kuna shida.
Unashindwa kutekeleza kwa sababu hakuna pesa.
Naam. Vyama viko.
Miradi inakwama.
Maana vyama viko havitakwisha, lakini wewe mtu binafsi, wewe kama kiongozi, wewe utakumbukwa na nini?
Ndio. Umesaidia vipi wa
Kuwa mwanachama sugu, mfuasi sugu wa chama fulani, ama huyu tumemchagua akatufanyia kadha kadha wa kadha.
Waliokupigia kura? Jinsi unavyozungumza ni kwamba kwa kweli umeishi na wanasiasa. Hivi karibuni tutaona Mwanaisha Chidzuga anawania kiti fulani.
Kwa sasa unajua
Ushawahi taka pengine ama unajiona ukiingia katika siasa?
sasa siwezi kusema ndio au la, kwa sababu maisha yangu yote mimi katika siasa, mamangu mwanasiasa, mume mwanasiasa, and nimebahatika kuwa na experiences zote za upande wa opposition na upande wa serikali.
Mume wako. Wow.
Na sababu wewe kuja kwambia nitakufanyia hivi na hivi na hivi, what do you think? Mwingine akwambia nitafanya hivi na hivi. So you can imagine discussions ambazo tuko nazo tuko nyumbani.
Sasa iwapo unapokuwa kazini, jamani, unaona mama ndio huyo Jubilee, mzee Jubilee, ni vipi unakuwa hapo katikati kwamba hauegemei ama upendelei upande mrengo fulani?
No. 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 No, wote ni wangu na kila mtu kule kwetu sisi kila mtu yuko na uhuru wa kuamini ama kufuata kile anachotaka. Sasa kama ukisema hivi ni sawa, I respect that.
Ndio. Okay.
Akisema hii ni sawa, na vile mimi mwenyewe vile vile niko na opinion zangu pia wananiheshimu. Kwa hivyo mara nyingi siasa ni huko kwenye kiwanja, sisi tukaenda nyumbani we are a family.
Wow.
Yeah, hata huwezi kujua una ODM wa nani. Sisi ni familia moja.
Ushawahi muhoji Mungatana ama pengine ungependa kumhoji Mungatana katika kipindi chako?
Sijawahi kuhoji, lakini itakuwaje interview?
Ama editorial policies do not allow.
Hata mimi mwenyewe pia sitakubali, itakuwa mambo ya hi love.
Oh.
Hapo unajua kwa mwanahabari lazima uwe fair.
Yes.
Lakini sasa of course siwezi kuegemea.
Kuna definitely huwezi kuuliza hard questions.
Exactly. Kwa hivyo nitaachia mwingine afanye hiyo interview.
Okay. Okay. Mwanaisha Chidzuga, ni nini kimekuwa your low moments, ni kitu gani kimekuwa your high moments katika maisha yako? Yes.
No, for me I think the lowest moment nilisikia ambayo imeninio zaidi ni when I lost my father. Yeah, in 2005.
Oh, pole. Pole, pole, pole.
Unaona yule, kwa sababu wakati sasa umeanza kushamiri, sisi watoto wa kike tuko tunaishi kwa dreams za baba zetu.
Oh, hakula matunda yako.
Unaona, I want to do this so my dad can see.
Wow.
Unaona, so Mwenyezi Mungu hakumjalia despite him working so hard kutufikisha pale nimefika, lakini hakuweza kuona.
Pole.
Labda I'm sure wherever he is, is happy.
Anajivunia sana.
Anajivunia. Unaona?
Mko wangapi kwenyu kwa familia?
Wanane.
We, mama baba mmoja.
Yeah. Yes.
Wow.
Babangu na mamangu walikuwa wameoana kwa miaka 35. I need to do that.
Oh.
I need to get there.
Kwa hivyo na maadili mazuri, umekuzwa vizuri.
Naam. Sisi kwetu unajua uzuri mamangu anatulea kwa mfano.
Okay.
Ukifanya hivi utafanikiwa. Ukifanya hivi utapotea.
Hautafanikiwa. Wewe ni mtoto wa ngapi?
Hautafanikiwa. Mimi mtoto wa tano.
Wow. Okay.
I'm the fifth born.
Okay.
Yeah.
So unasema your loss ni wakati ambapo ulimpoteza baba mzazi.
Babangu, yeah.
Your highs?
Na bado napania kufika hapo. Because for me God has been good to me. Yes, na Mwenyezi Mungu amekuwa mwema kwangu.
Amekubariki.
Amenibariki. Unajua unaotoi Mungu shukrani. Hata kwa sababu kila siku opportunities nyingi zinajitokeza. Na kila nikijitolea kufanya jambo linafunuka, linashamiri.
Ndio.
Siwezi kusema hili kwa bora kuliko nyingine.
Ndio.
Zote ni baraka kutoka kwa watoto wangu, kutoka katika kazi, mambo unayofanya, the support and the love ambao watu wanakupatia.
Okay. Okay.
For me, naomba Mungu asante. Naam.
Kuna msichana sasa hivi anakusikiliza, tumalize kipindi. Anakusikiliza na anakuwa encouraged sana, anasema kwamba wow, ningependa kuwa kama Mwanaisha Chidzuga. Ushauri wako ni upi?
Be yourself. Jiamini. Fanya bidii. Sikiliza zaidi, tenda, and then be kind to people. Ukiwa mtu mzuri, Mungu anakubariki zaidi.
Usuperstar usikuingie.
No, superstar achia TV, achia radio. Kwa sababu mwambie watu kuna Mwanaisha wa TV. Yule Mwanaisha kwenye runinga yule kusomea habari, atafanya interview, yuaishia pale.
Akitoka hapo mtu tofauti.
Akitoka mtu tofauti ni mimi tu. Nikiona mtu kuna shida barabarani nitamsaidia.
Ile ni kazi tu.
Ile ni kazi kama kazi nyingine vile. I'll give it my best, lakini haiwezi kuongoza maisha yangu kwa sababu kuna expectations nyingi. Kwa mfano katika media, ukisema unaishi kwa expectations, huwezi.
Ndio. Wow.
Usijisahau, don't forget who you are and why uko hapa. Na hiyo platform umepatiwa na Mwenyezi Mungu unaitumia vipi?
Wow. Asante sana Mwanaisha kwa muda wako, kwa mawaidha yako.
Naam.
Tunajua you're a very busy woman.
Yes.
Kwa hivyo kuacha ulikuwa unachotakiwa kufanya kuja katika studio zetu, tunasema asante sana. Salimia mtu mmoja na sio Mungatana.
Naam. Nisalimia mtu mmoja.
Mmoja tu nikikupatia nafasi unamsalimia nani?
Nataka kutuma salamu za mafanikio mema. Inaruhusiwa? Kwa mtoto wangu Hafsa, she's a candidate.
Oh. Aha.
Anafanya mtihani wa class 8 mwaka huu, Hill School, Utawala na candidates wote.
Wow. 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 Okay.
Nawatakia kila la heri.
Na hii mafanikio umetuma mapema sana.
Hii ni opportunity imekuja sasa, interview nyingine nitapata wapi tena?
Oh, you are such a sweet mom.
Ama nije pa mwisho wa mwezi ile. KCPE ikianza.
Nitakuita tena wakati wa KCPE.
Ikianza nije.
Wow. Mwanaisha, asante sana kwa kututembelea and you're a beautiful story.
Yeah, namtakia kila la heri. Naam. Oh, thank you.